Vipi swala hili? Ni kipi ambacho serikali inaongopea? Naam, kwenye swala hilo. Naam, nimeweza kueleza kwamba nina wageni wangu ambao nitakuwa nazungumza nao kwa njia ya simu. Ni Watanzania, ni watu ambao mmoja ni mwanasheria na mwingine ni mwanabiashara. Pia nao ukitaka kupiga simu studioni, basi unaweza ukapiga simu studioni moja kwa moja kupitia nambari hii ya alama ya kujumlisha 254 7 alama ya kujumlisha 254, kama vile unaiona kwa skrini yako, 254 794 599 879, mtazamaji wangu, +254 794 879, uweze kuzungumza nami moja kwa moja, na kwamba nakuomba na nakusihi tafadhali. Chaneli ya M04 TV imekuwa ikikuletea makala haya kila wakati mara kwa mara, na ni sisi basi tumeweza kujitokeza kuweza kuyaweka wazi tu kwa bila kuweza kuchochea upande wowote. Kwa tunapozidi kusimama tu katika hali hii ya kuweza basi kuipa Afrika Mashariki ujumbe mbalimbali ambao unatokea kwenye mataifa haya matatu, basi nawe na kuomba na nakusihi kwamba uweze kusubscribe, usitazame tu na ukaweze kuondoka. Subscribe kwenye chaneli ambayo inakuwa kwa kasi zaidi, manake sisi tunaangazia maswala ya Afrika Mashariki na hatuchagui, hatuchochei chochote kile ambacho kinaweza kikasudia kuleta ghasia. Sisi tunachofanya ni kuweza kusikia habari na kuiweka jinsi hivyo, lakini cha muhimu tunazidi kuhubiri injili ya kwamba tushikamane kama jumuiya ya Afrika Mashariki bana, tusonge mbele, kwa maana sisi ni ndugu na dada. Kwa ninakuomba kwamba usitazame na uondoke bila kusubscribe. Subscribe kwenye channel ya M04 TV, hapo kwenye subscription bonyeza hicho subscription, hicho kidude cha subscription, maanake unapo subscribe bana unatupa nguvu ya kuzidi kupiga mbizi na kuweza kuibuka na masuala haya. Na pia unapo subscribe bana utakuwa unapata makala haya kila wakati tunapoenda online, basi utakuwa unayapata moja kwa moja. Naam, baada ya kuweza kudokezea baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kutokea mtazamaji wangu, basi zidi kushare link, karibisha wenzako. Wacha basi nikaweze kuungana naye Bwana Mwita ambaye ni mwenzetu kutoka katika taifa la Tanzania, aweze kutueleza kwamba anatutazama akiwa wapi, na pia upande mwingine aweze kutupa yaliyo yake ya moyoni, manake amekuwa mwanafamilia kwa muda mrefu tu kuweza kutujuza hapa na pale. Basi wacha tuweze kuungana naye kupitia njia ya simu mtazamaji wangu, lakini nawe pia unaweza ukapiga simu studioni moja kwa moja kupitia nambari hiyo ambayo director wangu Bwana Silas Aboge alikuwa ameiweka hapo kwenye screen bana. Nieleze bana, unanipata ukiwa wapi jioni hii ya leo na kipi ambacho kinazidi kutokea katika matayarisho ya uchaguzi katika taifa la Tanzania, mtazamaji wangu. Bila kuharibu muda, wacha basi tukaweze kuungana naye Bwana Mwita, lakini cha muhimu na kusihi bana, unaweza ukaniachia ujumbe wako mfupi kwenye comment section, nitakuwa na usoma, na pia unaweza ukapiga simu kupitia nambari hiyo, na pia usiondoke kabla ya kusubscribe. Jina langu ni Vincent Okinda, hapa ni M04 TV, kipindi ni The Political Temperature. Hujambo kakangu, habari za jioni uliko na hali vipi nchini Tanzania?
Salama, hali ni shwari.
Naam.
Hali ni shwari Tanzania, sijui huko kwa Kenya.
Huku nchini Kenya basi tunashukuru Mwenyezi Mungu anasaidia, joto la kisiasa limepoa. Alafu pia kinachoendelea kwa zaidi ni masuala ya michezo tu. CHAN inazidi kupigwa katika mataifa haya matatu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Labda uweze tu kujitambulisha kwa mwana M04 TV pia kwa wakati mwingine. Wewe ni mwanafamilia, lakini kwa yule ambaye amejiunga nasi kwa mara ya kwanza, labda aweze kukufahamu tu kakangu.
Mimi ni Mwita, naitwa Mwita Chacha.
Ndio.
Natokea Tanzania, maeneo ya Tarime.
Naam. Bila kuharibu muda kakangu, umekuwa mwanafamilia na tumezungumza mengi sana leo hii kwenye swala hili ambalo linahusiana na kwamba yule John Heche ameweza kusimama akaweza kutuma ujumbe kwa kiongozi wa nchi ya Tanzania Bi Mama Samia Suluhu, akasema kwamba vita wanavyopigana sio tu vya Tundu Antipas Lissu, samahani, ni vya wananchi wote ambao wanapigania haki nchini Tanzania. Wewe kwa mtazamo wako unazungumziaje basi matamshi haya ya John Heche ambaye ni naibu wa kiongozi wa chama cha Chadema, na pia kesi hii inatupa dira gani kufikia wakati huu Bwana Mwita?
Amezungumza kitu ambacho ndicho ukweli, kwa sababu reforms si za chama, reforms ni kwa ajili ya nchi na wananchi.
Ndio.
Reforms Zikifanyika hakuna chama kitakachonufaika na reforms, ila watakaonufaika ni wananchi, kwa sababu watapata maendeleo kwa yule atakayemchagua, kwa sababu ataamini ya kwamba asipofanya maendeleo hatachaguliwa.
Naam.
Kwa ni tofauti na leo kwamba mtu akishapitishwa na CCM anahesabu ya kwamba yeye ni kiongozi moja kwa moja, hamna uchaguzi huko nje, kwamba akishapitishwa tu ndani ya chama ameshinda. Kwa hiyo anachopambana yeye ni ndani ya chama apitishwe, au anaweza kuleta maendeleo au hawezi kuleta.
Naam.
Lakini kukiwa na reforms kwamba mshindi ni yule atakayeshinda kwa kura nyingi za wananchi, basi naamini ya kwamba tutapata viongozi bora na taifa la Tanzania litakwenda kwa spidi sana katika maendeleo.
Ndio.
Reforms ambazo Chadema wamebeba kama agenda si agenda ya chama cha Chadema, bali ni agenda ya Tanzania, na ndio maana kama zisingekuwa na maana ama zisingekuwa na mashiko, wangekuwa hawapitii wanayopitia, wanasumbuliwa kila kona, wanakamatwa, kesi kila kona, chama kinazuiliwa kisifanye mikutano ya kisiasa, mahakama ipo inawazuia, jeshi la polisi, kwa hiyo kila mahali wanakutana na vizingiti vingi. Basi kama isingekuwa walipo ni kwenye hoja sahihi ambayo inaweza ikawafanya watawala ambao wameweza kutawala kwa mabavu, kwa kila aina ya dhuluma, waweze kuteteleka, wasingewafanyia hayo. Maana kuna watu wengine wanaosema kwamba Chadema wasiposhiriki uchaguzi wanaruhusu CCM ipite kirahisi, kwa hiyo wameirahisishia CCM. Sasa wangekuwa wameirahisishia, wasingesumbuliwa na CCM, wangeonyeshwa kwamba wangewaacha waendelee kupiga no reforms no election, alafu mwisho wa siku wao wanashinda kwa urahisi wanao udai wa vyama vingine ambavyo ni vyama pandikizi vinavyosema kwamba Chadema isiposhiriki uchaguzi imeirahisishia CCM ishinde uchaguzi. Lakini kwa mimi ninavyoamini, agenda ya no reform no election ni agenda ya taifa, wala sio agenda ya chama cha Chadema wala chama chochote cha siasa. Kitu kingine ninachoamini ni kwamba wazalendo wote wanataka reforms ili wapate viongozi wenye uchungu na nchi yao.
Ndio.
Wazalendo wote tunataka reforms ili tupate viongozi wenye uchungu na nchi yetu ambao wataona aibu kuuza mali za nchi yetu, ambao wataona aibu kuingia mikataba ya ovyo katika nchi yetu, ambao wataona aibu kuwaumiza Tanzania, ambao wataona aibu kuruhusu kesi za ovyo ziingie kwenye mahakama na maelekezo yatoke sehemu nyingine kuihujumu mahakama ishindwe kutenda haki, ambao wataona ya kwamba taifa linastawi na kila Mtanzania anapata huduma stahiki ya afya, elimu bora na anapata lishe na ustawi bora katika jamii.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi wananchi tunahitaji mabadiliko, tunahitaji mabadiliko ili tukapate taifa lililo bora kutokana na viongozi na uchaguzi utakotokana na wananchi na sio kutokana na watu wachache wanao kwamba tunamtaka huyu atakuja hata ameshinda au hajashinda.
Ndio.
Tunataka free and fair challenge election. Sasa hatutaki mambo ya dhuluma, hatutaki mambo ya uongo uongo na udanganyifu wa uchaguzi. Tumechoka na sasa tunasema enough is enough. Kuna watu wanafikiri kwamba hili ni jambo dogo, lakini wakati wa Mungu ukifika wataona ni kubwa kiasi gani. Kwa hiyo sisi wengi wanajiita sisi wa Tanzania ni waoga, lakini tunaye Mungu ambaye yeye haogopi, anaweza kupigania na anaweza kushinda.
Naam.
Jambo lingine,
Naam.
kesi
Naam, endelea.
inayomkabili Tundu Lissu ni kesi ambayo kwanza inatutia wasiwasi kwa Mtanzania na kwa kila raia mwenye akili timamu.
Ndio.
Lazima awaze kwamba kama kuna sheria za kuleta mashahidi ambao hawaonekani, hawawaoni wewe unayeshtakiwa, huwezi ukawauliza swali wewe unayeshtakiwa, hawawezi kudodoswa kwa ajili ya kujua je, ushahidi wanatoa ni wa uongo ama ni wa kweli. Hii leo iko kwa Tundu Lissu, sawa, unaweza ukawa unaona wewe ukiwa CCM ama ukiwa upande ambao sio upande unaumizwa kwamba iko sahihi, lakini kesho wewe utakuwa na kesi na utajikuta ushahidi unakwenda kutumika hivyo, ndio utajua ubaya wa nchi ya hili jambo ambalo bunge lilipitisha tu kwa kizani kwamba na wao watabaki salama. Kesho ataingia mtu mwingine ambaye Au wabunge waliopitisha, yeye pia mmoja kati ya wale waliopitisha hawaelewani, atumie hiyo hiyo kumuumiza ama kumkandamiza. Kwa hiyo tusifanye vitu, wanasema mchimba mashimo hudumbukia mwenyewe. Hayo ni mashimo wanachimba CCM, watadumbukia wenyewe kwa sababu wamejichimbia mashimo. Jambo lingine ninalopenda kulisema ni juu ya kile ambacho kimeendelea kwamba kesi iendeshwe bila vyombo vya habari.
Ndio.
Sijajua kwamba wao wanaumia nini wakiona vyombo vya habari vinarusha matangazo yale. Sijajua wao wanaumia nini. Sisi Watanzania tunapaswa tujifunze na tujue mahakama zetu zinaendesha kesi kwa namna gani.
Naam.
Na kisheria nafikiri kwamba mahakama ni sehemu huru ambayo kila mtu anapaswa kujua nini kinaendelea, kwa sababu ni sehemu ya kutoa haki. Sehemu ya haki haitakiwi kuwa kificho, kwenye kificho, haitakiwi kujificha, inatakiwa iwe wazi ili kila mtu aione haki ikitendeka.
Ndio.
Sasa kuna nini wanachokificha? Kwa nini kila kitu wanataka wafiche? Walianza kwamba kesi iendeshwe kwa mtandao, wafiche kila kitu kinachoendelea. Wakaja kwamba sasa mashahidi wafichwe. Wanakuja sasa tena kwamba TV zizimwe, sijui nini, kamera zisirushe live streams. Sasa ni nini kinachowasumbua mpaka waamue kufanya hivi? Kwa nini wanapenda giza? Kwa nini wanapenda giza? Ni wachawi ama ni nini? Kwa nini wanapenda giza? Hakuna mtu mwema anayependa giza. Mtu mwema hupenda nuru na mtu mwovu hupenda giza. Kwa hiyo kuna uovu ndani yake, na Mungu atazuia huo uovu kwa jina lake lililo kuu. Na sisi tutaomba tu Mungu azuie uovu huo kwa jina lake lililo kuu.
Naam. Naam, Bwana Mwita, shikilia hapo nikuulize hivi. Bwana John Heche alikuwa mwenye sauti sana, lakini wakati ambapo kesi inazidi kuzongea baada ya wiki 2 anaporejeshwa mahakamani yule Tundu Antipas Lissu, tumemwona kwa moto umeshuka kidogo. Waweza sema kwamba ni wakati mgumu ambao anapitia kuweza kujaribu kuongoza dahari ambalo hana uzoefu nalo, na pia kwa kukosa labda zile hela za kuweza kuongoza dahari hili, manake sio rahisi kwa chama ambacho hakina labda mgao wa kiserikali wa vyama vizuri kuweza kukaa katika utaarifu wa uchaguzi.
Watafanya yote ache hiyo, lakini mimi naamini kuna wakati mwanadamu hubadilika na anaweza akaja kwa sauti ya kinyonge. Wale ambao tunaamini juu ya maandiko, kuna wakati hata Yesu alirudi uso ukiwa umebadilika, lakini kwa sababu alijaa huzuni nyingi, akiwahurumia watu, akihurumia jamii inayoumizwa. Kwa hiyo hata yeye inawezekana anahurumia jamii inayoumizwa mpaka anapata huzuni na anaonekana amenyong'onyea, kwa sababu mateso ni makali. Mateso ni makali kwa kweli. Hakuna mtu mwenye utu moyoni na mtu anayempenda Mungu na mtu anayejua maana ya utu, anayefurahia kile kinachoendelea dhidi ya Tundu Lissu, dhidi ya wanachadema, dhidi ya viongozi wa Chadema na watu wengine ambao hawako upande wa CCM. Kwa hiyo lazima mambo yale yanatugusa, yanatuumiza na yanatufanya tuwaze, tumuulize Mungu, utanyamaza hata lini Mungu? Mungu atatujibu.
Na nilikuwa nakuuliza swali, nadhani haujalipata vizuri Bwana Mwita. Waweza zungumziaje mwonekano wa John Heche ambaye ni naibu wa kiongozi wa chama cha Chadema? Manake amekuwa mnyamavu, lakini leo hii akazungumza akasema kwamba vita hivi sio vya Tundu Antipas Lissu, vita hivi ni vya Watanzania. Leo hii ameibuka kwa sauti kubwa na kuweza kusema kwamba they will not surrender, hata kama basi itamaanisha waage wote, basi amesema kwamba itabidi waage wote, lakini they will not surrender. Wazungumziaje basi ukakamavu tena na ujio wa John Heche baada ya kimya kifupi?
Kwanza kulikuwa kuna bani ya mahakama ya kuzuia wasizungumze na vyombo sijui vya habari, sijui wasiitishe press conference hizo za kuzungumza na vyombo vya habari na kadhalika wa kadhalika, lakini Heche ni aina ya kiongozi Mwenye utashi, ambaye anaamini kile anachokisimamia, na mara zote amekuwa ni mtu anayesimamia msimamo thabiti wa kuamini kile anachokisimamia. Kwa hiyo si kwamba alikuwa kimya akiwa amesurrender, hapana, ila wakati kobe akiinama hujua anatunga sheria. Kwa hiyo si kila wakati ni wa kusema na si kila wakati ni wa kunyamaza. Kwa hiyo kuna wakati tutasema na kuna wakati tutanyamaza. Heche ni Mwadventista Msabato na ni muumini wa Ukristo. Na Biblia inasema kuna wakati wa kunyamaza na wakati wa kusema, lakini nyakati zote ni sahihi kwa nyakati zake. Wakati wa kunyamaza ni sahihi kwa wakati huo wa kunyamaza, na wakati wa kusema ni sahihi kwa wakati huo wa kusema. Kwa hiyo kuna wakati unapaswa kila kitu useme seme useme seme tu. Kuna wakati unapaswa unyamaze, tafakari useme nini ili watu wakuelewe unachokisema.
Naam.
Lakini ukiwa kusema sema sana, watu watakuchoka na watadharau, kwa sababu umekuwa msemaji tu, mpokaji. Sasa hata unachokisema hakina mantiki. Lakini kuna wakati mtu akisema, hata kama alikuwa kimya mwezi mwaka mzima, lakini akazungumza mara moja kwa mwaka, watu wanaamka kama siafu walioshtuliwa. Kwa hiyo lazima Heche atakuwa kuna kitu anakitafakari na anaona kwamba niseme kwa wakati upi. Je, ni wakati sahihi wa kusema sasa? Atasema kwa wakati ule wa kusema, akiamini ni wakati sahihi wa kusema.
Naam. Na niweze kukuleta tu nchini Kenya kidogo, Bwana Mwita. Kiongozi wa chama kikuu zaidi, kikuu ambacho bado kipo siasani, zungumzia Edwin Sifuna, ambaye pia ni Secretary General wa chama ama katibu mkuu wa chama cha ODM humu nchini Kenya, aliweza kuandika leo hii asubuhi kwenye mtandao wake wa X. Alikuwa anasema hivi: serikali ya muungano wa Tanzania inapigana kuzima matangazo ya moja kwa moja ya kesi dhidi ya Tundu Lissu. Alivyosema Lissu mwenyewe, haki gizani si haki. Ni lipi wanataka kuficha zaidi ya identity ya wale mashahidi ilivyoamriwa pale awali? Demokrasia hufia gizani na jukumu la wanademokrasia wote kusisitiza uwazi. Wewe kama Mtanzania unaposikia kwamba kiongozi ambaye ni wa hadhi katika chama na pia ngazi ya serikali humu nchini Kenya anapogusia swala hili, inakupaje moyo, ama labda linakugusaje swala hili kwamba kiongozi humu nchini Kenya wanaanza sasa hivi kulimulika swala hili na wanapeana labda yaliyo moyoni? Manake baada ya kuandika hayo alimtagi pale John Heche. Wazungumziaje basi, unahisije wewe kama Mtanzania?
Tunahitaji mshikamano na tunahitaji umoja wa Waafrika wote kwa ajili ya kukomboa Waafrika wenzao wanaonyanyaswa, kukandamizwa na kuonewa.
Ndio.
Ukombozi wa Afrika ni wa Waafrika, sio wa mtu mmoja mmoja, ni wa Waafrika wote.
Naam.
Afrika ina rasilimali nyingi ambazo kama ikiwa na viongozi makini, basi sisi wazungu tutasaidiana nao, yani watatupa na sisi tutawapa msaada, so wao watupe tu kila siku.
Naam.
Kwa sababu vile wanavyoenda kutengeneza hata ndege, magari ni maghafi kutoka kwetu. Kwa hiyo alichokiandika Sifuna mimi nampongeza kwa sababu ameonyesha mshikamano ambao natamani sana kila mwanaafrika angeonyesha mshikamano huo, nafikiri tungeikomboa Afrika yetu.
Ndio.
Afrika yetu imekaliwa na majizi, manyang'anyi, malagushwa na mafisadi wa kila namna. Sasa ili tuwaondoe lazima tushikamane.
Naam.
Na tuungane.
Naam. Naam, naam.
Nimetangulia kusema kwamba waovu hupenda giza bali wema hupenda nuru.
ndio, Naam.
Yaani hiyo ndivyo ilivyo. Kwa ukiona mtu anapenda giza jua huyo ni muovu. Maana maovu hufanyika gizani bali mambo mema hufanyika nuruni.
Naam.
Sasa hivi unapenda giza sana, kila kitu unataka kifanyike gizani, sirini. Maandiko yanasema hata dhambi ni ya sirini, lakini hiyo dhambi ya sirini nayo itadhihirishwa.
Ndio.
Sasa wataficha, alafu itadhihirika tu. Mungu mwenyewe atawadhihirishia kwamba uovu wenu umedhihirika sasa.
Naam.
Kupambana na mwenye haki, mtu anayepigania haki, unapambana na Mungu, upambani na mtu yule. Kwa hiyo Mungu anaweza akafanya jambo la ajabu na la kipekee sana, wakabaki wote wameduana, wasiamini kinachoenda kutokea. Kwa hiyo sisi na mimi naamini Mungu hajanyamaza bure.
Ndio.
Kuna watu wanaweza wakasema sasa huyu Mungu unamsema mbona hajibu? Mungu hajibu kwa wakati ambao mwanadamu anataka ajibu. Mungu hujibu kwa wakati wake, na wakati wake huwa ni sahihi sana.
Kweli.
Wakati ambapo wana wa Israeli wanataka watolewe katika nchi ya Misri kupelekwa Kanaani, ilibidi mapigo ya mpige Farao hadi akasema sasa na waacha waende.
Ndio.
Sasa ingekuwa ni sisi binadamu tungesema kwani Mungu anashindaje kumuua tu Farao leo na kisha hao watu wakaondoka? Mungu hawaishi hukumu yake, anaichelewesha ili uenda unaweza ukatubu na ukaokolewa. Sasa ukiona umeshupaza sana shingo, uleta mapigo yake juu yako na mwisho ukufutilia mbali, maana amekupa nafasi ya kutosha. Katika kitabu cha Samuel, wakati Sauli anamuinda Daudi mtio mafuta wa Bwana ili amuue asije akawa mfalme mbele yake, Alimuinda sana Daudi, akawa anamtia hadi mikononi, anatamani kumuua.
Ndio.
Lakini kumbuka huyo Daudi ni ambaye Mungu alimtuma Samuel akamwambia, enenda katika nyumba ya Yese na umtafute mtia mafuta wangu yu ndani yake. Sauli ambaye na Samuel ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu akasema, je, Sauli akisikia hata niua? Sikiliza, huyo ni mtumishi wa Mungu, nabii ambaye anazungumza na Mungu, lakini bado anaogopa kufanya nini? Kuuawa na Sauli.
Ndio.
Sasa maana yake tunajifunza nini? Kwamba Mungu si kwamba ukiwa mtumishi wa Mungu basi utaepuka baadhi ya mateso, utayanywea mateso, maana hata Yesu akasema yapaswa tukinywee kikombe. Kwa hiyo kikombe tutakinywea na tutakinywea chote, lakini haki ya Mungu itasimama na wenye wale wa nini wasiopenda haki, wasio haki wataangamizwa.
Naam.
Kwa Mungu huacha kwanza uovu tamaraki, alafu kisha wema ufata na kufutilia wote waovu katika ardhi.
Naam. Labda nikukate tu kauli kidogo, shikilia hapo sekunde mbili tu mtazamaji. Iwapo basi unaungana nasi jioni hii ya leo, niko kwenye kipindi cha The Political Temperature. Hapa hivi ni M04 TV. Jina langu ni Vincent Okinda. Tunazidi kupima bana temperature ama joto la kisiasa lilivyo nchini Tanzania. Fahamu kwamba tunaizungumzia Tanzania manake inaenda katika hali ya uchaguzi chini ya mwezi mmoja unusu hivi. Nchi ya Tanzania itakuwa inaungana kuweza kuangalia kikatiba kama uchaguzi wao utakuwa basi unafanyika jinsi ilivyoratibiwa. Kipindi ni The Political Temperature. Iwapo basi unatutazama na hauja subscribe, subscribe kwenye chaneli inayokuwa kwa kasi zaidi, maana unapo subscribe unatupa nguvu zaidi za kuweza kuzama bana na kuweza kupiga mbizi tunaporejea. Tunazungumzia haswa jumuiya ya Afrika na Afrika nzima, maanake M04 TV is your passport to adventure. Subscribe, share, karibisha wenzako bana tuweze kuangalia swala hili la Tundu Lissu kuweza kufikishwa mahakamani na mashahidi wale ambao hawaonekani basi hawasikiki sauti zao vizuri, na pia runinga kuweza kutopewa kibali cha kuweza kuleta matangazo yale akiwa kwenye kizimba moja kwa moja. Mtazamaji wangu, swala lingine ni swala la wenye biashara mashuhuri zaidi kuweza kutoa mchango wao bana kwa ile bodi bana ya kuweza kusimamia uchaguzi, ya kuweza kusaidia tu kwa kuna uchaguzi mzuri. Kwa hiyo tunazungumzia bana imefikaje hapa na mbona bana taifa letu jirani mwema yoaenda mkondo anakoelekea. Mtazamaji wangu, kwenye line ya simu ni Bwana Mwita ambaye ni mwanafamilia sasa hivi na shabiki mkubwa wa M04 TV, ambaye tunazidi kuzungumza naye akitupa usia wake na pia yaliyo yake ya moyoni kuhusiana na swala hili, na baadaye tutakuwa tuungana na Daktari Harris akiwa katika maeneo ya Amerika kule, ni Mwanaafrika Mashariki haswa Mtanzania, lakini bana anazidi kuzungumza nasi kama wana M04 TV katika hosia mbalimbali ambazo anazileta kwetu. Bwana Mwita, kwenye swali tu ambalo la kumalizia, sijui basi unaonaje hali ya wale wanabiashara watu mashuhuri wenye mfuko mrefu kuweza kulichangia kwenye swala moja lenye ambalo linahusu bodi ya uchaguzi nchini Tanzania. Tumeweza kuona pia klabu ya Yanga imeweza kuchangia milioni 100. Zungumzia pia bwana GSM ameweza kuweka zake bilioni kadhaa. Swala hili, mchango huu, labda tueleze tu una nini haswa?
Klabu ya Yanga imechangia ilichochangia, sikufuatilia kwa sababu pengine hata ukifuatilia ni kama inachosha akili kutazama. Kwanza unaponaambia wafanyabiashara wanaenda kuchangia chama ili kifanye kampeni, baada ya kushinda hicho chama kitarudishaje pesa hizo za wafanyabiashara?
Ndio.
Kwani wale wafanyabiashara wana faida gani na hicho chama mpaka wachange pesa zote bilioni 10, bilioni 1, bilioni 2? Yaani mfanyabiashara atoe tu pesa zake kama hana interest na hicho anachokitoa. Kwa kuna maslahi binafsi ambao wanayapata. Sasa si jambo jema, si jambo zuri kwa mustakabali wa taifa linalohitaji kukusanya kodi. Utaenda kumwambia nini mtu aliyechanga bilioni 10 ili akulipe kodi?
Naam.
Hiyo bilioni 10 yake anairudishaje? Bilioni 10 brother, tuzungumzie milioni 10, bilioni 10.
Pesa kubwa sana hiyo.
Kwa hiyo we need to be serious as a nation. So kama taifa tunahitaji kuwa serious kabisa.
Aha.
Yaani tutoke kwenye maigizo, kwenye mazingaombwe, tuende kwenye uhalisia wa nchi kwamba tunahitaji kuijenga taifa letu. Taifa letu litajengwa na wafanyabiashara wakubwa wakilipa kodi. Sasa ili walipe kodi lazima ujitenganishe nao, yaani chama kijitenganishe na wafanyabiashara ili mfanyabiashara abaki kwenye biashara zake, akikosea adhibiwe, lakini asijivike koti la chama ili kwamba akikosea akimbilie chama kwamba niteteeni.
Naam. Ndio. Naam.
Akisema chama hichi alichangia pesa nyingi sana, yaani mwacheni bugus. Atakayelipa kodi ni nani? Mwananchi wa kawaida mdogo mdogo, huyo ndio utakimbizwa, utakamata kamata kama kuku. Huyo mkubwa hatafanyiwa chochote kwa sababu hawezi unambuguzi kwa lipo wakati amechanga bilioni 10 yake na itarudije? Mwalimu Nyerere aliwahi kusema hakuna biashara yoyote Ikulu, kwa nini mtumie pesa nyingi kwenda Ikulu?
Naam.
Sasa kama Ikulu kuna biashara siku hizi sijui nini. Kwa hiyo lazima tuangalie kwamba tunafanya nini, wakati gani, kwa ajili ya nini, ili tuende wapi.
Naam. Labda tu tukiweza kumalizia kabla sijajiunga na mgeni wangu wa pili jioni hii ya leo. Sijui bana, imekuwa muda tangia tulipolijulia hali taifa la Bwana Josephat Gwajima, sijui hali yake imefika wapi, kanisa kama bado limefungwa na mustakabali wa waumini wa kanisa lake basi ni upi? Tukimalizia tu kakangu.
Sasa wanasali katika kanisa la Roma waliwapa ukumbi wa kuabudia. Kwa hiyo kanisa bado limefungwa na halijafunguliwa. Na Gwajima mi binafsi sijui yupo wapi, lakini haimaanishi kukimbia au kujificha sio mtumishi wa Mungu, au haimaanishi kukimbia au kujificha sio kiongozi wa katika mambo ya kiroho.
Ndio.
Hata wa manabii wa Mungu kuna wakati walikimbia wakajificha mikono ya tawala dhalimu. Kwa mfano Yesu ili baada ya kuzaliwa ilibidi akafichwa Misri ili akue. Musa ili akue ilibidi mama yake amweke kwenye kile kidude kikao kinaelea, wakakiokota na mwana wa Farao, na akalelewa katika nyumba ya Farao Musa, wakihofia asije akauawa. Na Musa ndiye amewatoa wana wa Israeli katika nini? Katika Misri.
Ndio.
Eliya Mtishbi ilibidi akimbie mkono wa Ahabu mfalme ili Ahabu asije akamuua, lakini Eliya alikuwa anazungumza na Mungu na Eliya hakufa, ni mtu alinyakuliwa kwenda mbinguni bila kuonja mauti. Kwa hiyo ukiangalia hizo analysis unaona kabisa haimaanishi ukiwa mcha Mungu basi ukiona mauti yanakuja usimame kwamba mimi namtegemea Mungu wala hataniua. Inapaswa ukimbie. Ukisikia sauti kimbia, kimbia. Ukisikia rudi, rudi, kwa sababu Eliya aliambiwa na Mungu, nenda kajionyeshe kwa Ahabu. Akasema Mungu, tazama wameua manabii wote, nimebaki peke yangu. Akamwambia ninayo 1,000 niliyojisazia, nimekwambia nenda kajionyeshe kwa Ahabu. Maana yake Mungu anapomwambia ninayo 1,000 zaidi niliyojisazia, si kwamba anamwambia akimaanisha kwamba Anamtaarifu, ila anamwambia usipoenda wewe wale wataenda. Kwa hiyo baada ya hapo wewe usipoenda, maana umekataa wito wangu, maana yake mimi nitakushughulikia peke yangu kama Mungu. Elia akaenda na akajionyesha na akaifungua Israeli iliyokuwa imefungwa miaka 3.5.
Naam.
Sasa wakati wa ukombozi haya ni mambo yanatokea. Haya ni mambo yanatokea.
Ndio.
Hata Daudi alimkimbia Sauli akaenda kujificha katika nchi gani ile?
Ndio, alienda.
Nimesahau, lakini alienda nchi jirani kama sio
Naam.
inaitwa ni basi siku nikiwa na karibu na Biblia naweza nikakupatia.
Aha.
Akaenda kujificha kule. Daudi amejificha kwa muda mrefu sana kule, baadaye akarudi katika Israeli. Lakini huyo Daudi, kumbuka, Mungu mwenyewe ndiye alikuwa amemteua kwamba awe mfalme katika Israeli. Basi angesema mimi Mungu ndiye ameniteua, siwezi kukimbia, maana hata huyu Sauli hawezi kuniua.
Ndio.
Hapo nakuwa namjaribu Bwana Mungu. Mungu hufanya njia pasipo njia. Kama hakuna njia nyingine, ndipo Mungu anakufanyia njia. Lakini ikiwa ipo njia ya kuweza kutoroka, toroka. Ikiwa ipo njia ya kukimbia, kimbia.
Naam.
Sio, unanielewa ndugu?
Nakuelewa vizuri na tutakuelewa.
Ndio.
Aha, naam. Sijui basi neno lako la mwisho ni lipi bana, kwa Mtanzania tu, wakati ambapo bado zile pilikapilika za kuweza kujitayarisha kwa uchaguzi bado zinaendelea. La mwisho tu.
Jambo
Jambo la mwisho kuwaaga tu wana M04 TV ndiposa tuweze kumpisha mgeni mwingine, na pia kwa yeyote yule ambaye atapiga simu.
okay. Kama ananisikiliza Dr. Harris, ni namsabai. Pia jambo la mwisho kabisa ambalo ningeomba niwaombe wa Tanzania waungane kudai reforms, tuungane kudai reforms kwa sababu tunadai mabadiliko ambayo yatakwenda kujenga taifa letu na kuzaliwa upya kwa taifa letu na kupata viongozi wanaotokana na sisi wananchi, ambao sisi tuna uwezo wa kuambia msiende, wasiende na nenda waende. Sasa watakuwa ni viongozi wanaotusikiliza sisi, sio ambao wao wanataka tuwasikilize wao hata kama wanakosea. Kitu kingine ni niombe tu niwaombe wana Afrika Mashariki tusichoke kuombeana.
Ndio.
Wakati ambapo amekamatwa Kizza Besigye, kuna dada mmoja alikuwa anaitwa Mchoma, tulikuwa tunawasiliana sana na tukawa tunajaribu kushauriana kwa ajili ya kupambana Kizza Besigye aweze kupata haki zake. Nafikiri zile alizozipata ni haki ambazo Mungu ameruhusu azipate na amemlinda dhidi ya umauti, maana Kizza Besigye alifikia hatua kama ya kuwa katika hali ya umauti, lakini Mungu akamlinda dhidi ya hilo, hata wakazusha kwamba amefariki dunia. Kwa hiyo tuendelee kuomba. Mungu hawezi kujibu kama tunavyofikiria sisi, kwamba kukuche tu fulani ameuawa ama fulani amefanyiwa hivi. Lazima tupite kwenye njia zote ambazo Mungu ataruhusu tuzipite. Na wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana kuliko wakati wa mwanadamu. Kwa siku Mungu atakaposema enough is enough, itakuwa imetosha kabisa na hakuna sehemu patakuwa panasalia. Maana anasema ijapojaa kikombe hata kimwagikie, hapo ndipo pigo langu litakapoambatana nami juu yenu. Sasa kikombe kile lazima kijae. Kikijaa sasa Mungu anasema yes, sasa si nimejaza kikombe cha maovu yenu, mtakinywea nyinyi. Sasa Mungu hushuka kwa ghadhabu yake. Kwa hiyo hapa kuna kikombe anakiona bado hakijajaa. Nikiwajibu atasema mbona tulikuwa hatujaenda sana. Sasa anataka waende sana, hata wafike hatua sasa atakapoulizwa kwa nini ulienda mpaka kiwango hichi, ashindwe kujibu, aseme ah, kweli hapa nilikosea. Kwa adhabu hiyo ni adhabu timilifu, acha waijaze kikombe. Ikiwa Roho wa Mungu atawaingia waone kwamba kuna haki waitende, ikiwa hawataitenda, ngoja kikombe kijae kimwagike.
Naam, naam. Naam. Asante sana, asante sana bwana Mwita, ambaye mtazamaji nimeweza kueleza kwamba ni mmoja wetu na pia Ni mwenzetu haswa kwenye likija swala la Afrika Mashariki. Bana uliko, nasema kwamba jioni njema, zidi kusikiza na zidi kushare link. Tutakuwa tunaongea tena baadaye baada ya kipindi, kakangu.
Asante sana.
Okay.
Muda mwema.
Asante sana. Pia ameweza kutuma bana labda salamu kwake Daktari Harris ambaye ni mwanasheria na pia mwana M04 TV ambaye kila siku tuko naye hapa kwenye swala hili la Afrika Mashariki. Mimi simuiti Mtanzania, mimi namuita mwana Afrika Mashariki, na chini ya muda wa dakika 5 tutakuwa tunaungana naye kupitia njia ya simu baada aweze kutupa yaliyo moyoni pia kwenye swala hili. Mtazamaji, niweze kupitia tu jumbe fupi. Kumbuka kwamba kipindi ni The Political Temperature hapa ndani ya M04 TV. Jina langu ni Vincent Okinda na tunazidi kuangazia siasa za Afrika Mashariki, na kwenye swala hili tunazidi tu kuangalia kwamba amefikishwa kizimbani leo hii Tundu Lissu, na pia yaliyosemwa kule ni yepi. Amesema kule korokoroni bana, hali si hali, maanake anazidi kupitia wakati mgumu. Ukiangalia tu kwamba yeye ni mtu ambaye umri wa makamu pia, umri umefika fika pale, wakati ambapo labda hahitaji kupitia hali ambazo ni tatanishi kwenye mazingara mbalimbali. Mtazamaji wangu, kwa azidi kuzungumza nasi kwenye comment section, niambie kwamba unatazama kipindi ukiwa wapi, mkaribishe mwenzako, share link na kuamua. Cha muhimu usisahau kusubscribe, samahani, maanake unapo subscribe unatupa nguvu zaidi nasi za kuweza kuzama na kuibuka na makala mengi katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Lengo kuu ni kuweza kuhamasisha umoja wa jumuiya hii ya Afrika Mashariki, bali sio kubomoa wala kuchochea. Niweze kusoma tu ujumbe mfupi, anasema kwamba Ezekiel, asanteni sana majirani kwa kuendelea kutusupport kwa wakati huu wa Tanzania tunapopitia wakati mgumu. Huyo ni Ezekiel anasema kwamba asante Wanaafrika Mashariki, nasi pia tunasema asante kwa kuweza kusikiza kipindi kakaangu. Tunazidi kufanya hili kwa sababu ya kuweza kujenga jumuiya yetu. Charles Malaki anasema kwamba no reforms no elections, wajinga ndio watatiki, sisi hatutatiki kabisa, hatutatiki kabisa kumtesa Lissu. Ni kama udikteta. Huo ni ujumbe wake Charles Malaki, anasema kwamba no reforms no elections, wajinga ndio watatiki. Ezekiel amerudi akasema kwamba bila mabadiliko hakutakuwa na uchaguzi. Baraka Mileo anasema kwamba tupo pamoja sana, no reforms no election. Alafu huyu anasema David Mtoi anasema kwamba mko sawa, Mungu awabariki, no reforms no election. Damas Masimba anasema kwamba nchi yangu Tanzania. Aha, asante. Director Viwanja anasema kwamba hivi ni visasi tu ndugu zangu, lakini Mungu wa mbingu atafanya jambo juu ya huu unyanyasaji utaisha. Huo ni ujumbe wake bwana Director Viwanja. Vincent Mauki anasema kwamba free Lissu, akaweka hashtag no reforms no election. Aha, nikisoma jinsi ambavyo umeuandika mtazamaji.